Tupo katika mkoa wa Tabora na mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa ambayo itanufaika sasa na matumizi ya nishati safi, kwa maana ya kwamba kununua mitungi ya gesi ya kilo 6 ikiwa imejaa gesi pamoja na vifaa vyake, yani kichomeo pamoja na kile kifiga. Mwananchi atanunua mtungi huo kwa sh.20,000. Mwananchi mmoja mmoja. Nirudie tena kusema mwananchi mmoja mmoja, kila mwananchi atanufaika kupata mtungi mmoja, kununua mtungi mmoja. Hakuna mwananchi atakayeruhusiwa kununua mtungi zaidi ya mmoja. Na hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba tunaamini kwamba katika kila kaya basi wanaweza kufanikiwa kupata mtungi mmoja. Lakini sambamba na hilo ni kwamba katika kila wilaya watanufaika na mitungi ipatayo karibu 3255 kila wilaya. Na zoezi hili tunaenda kulianza. Zoezi ndio tumelifungua rasmi. Niko na kampuni ya ORYX wanaenda kufanya hiyo kazi ya kuanza kuuza hiyo mitungi, na tumejipanga kuanza na wilaya ya Uyui. Kwa hiyo tutaitembelea wilaya ya Uyui, lakini kutakuwa na maeneo maalum ambapo hawa wataalamu wetu wauzaji ORYX wataweka center, then wananchi watatangaziwa kwenye maeneo yao ili waweze kusogea maeneo ya karibu kwa ajili ya kununua. Tunachosisitiza ni kwamba mwananchi hatoruhusiwa kununua mtungi kama atakuwa hana kitambulisho cha NIDA. Kitambulisho cha NIDA ndio kitatumika kwa ajili ya ununuzi wa mitungi hii ya gesi. Mwananchi tumesisitiza kwamba atanunua mtungi huu kwa sh.20,000 ukiwa umejaa gesi. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi sasa anaachana na matumizi ya nishati isiyo salama, yani nishati chafu, anahamia kwenye matumizi ya nishati safi. Lakini hii itasaidia kutunza mazingira, manake wananchi sasa waache kukata kuni, manake wanaharibu mazingira yetu. Sasa wahamie katika matumizi ya nishati safi ambayo sasa ni gesi. Utekelezaji wa mradi huu ni agizo la serikali kupitia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo ameagiza mpaka kufikia mwaka 2034 wananchi wapatao 80% waanze kutumia, watumie nishati safi, waachane na matumizi ya nishati chafu, watumie nishati safi. Lakini katika mkoa wa Tabora tumejipanga kutumia takriban siku 30 kukamilisha zoezi hili. Lakini siku 30 haziwezi kuwa fixed. Tutaangalia na mwamko katika wilaya husika. Kama mwamko utakuwa ni mkubwa, basi tutahakikisha kwamba mitungi ile yote ambayo imekusudiwa kuuzwa eneo lile itauzwa na kumalizika. Endapo itajitokeza mwamko ukawa ni mdogo katika eneo husika, basi kutatokea tutahamisha, manake kutakuwa kunahamisha kutoka wilaya moja kwenda nyingine, ili wale ambao wana uhitaji katika wilaya nyingine waendelee kunufaika. Mtungi ule hauuzwi sh.20,000. Tumesema kwamba kutokana na ule mchakato tulikuwa tukiuendesha wa utangazaji wa zabuni na jinsi ya kuomba. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba mtoa huduma yani ORYX aliomba hii huduma. Baada ya kuomba huduma akaleta na bei zake, lakini vile vile tulikubaliana naye kutokana na bei ambazo alizileta yeye. Kwa hiyo baada ya makubaliano ni kwamba kilichotokea ni serikali imechangia 50% na mwananchi na yeye atachangia 50%, kwa maana ya kwamba mtungi wa gesi baada ya makubaliano na kampuni ya ORYX tulikubaliana kwamba wao mtungi huu watauza kwa sh.40,000. Kwa hiyo kama watauza kwa sh.40,000, maana yake serikali itatoa sh.20,000 kumsaidia mwananchi na mwananchi naye atatoa sh.20,000 ili aweze kufanikisha kupata. Thamani ya mitungi yote ni milioni 455.7 ambayo ndio itatumika, fedha hiyo itatumika milioni 455.7. Unufaikaji huu ni kwa mkoa wa Tabora.
Kwa majina yangu naitwa Alex Wambi, ni meneja mauzo wa Tanzania Bara upande wa ORYX Gesi. Leo tupo Tabora kwa kasi moja. Tunakuja kuanza mradi ambao tumeshirikiana na REA wa kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Tabora anatumia nishati safi. Kama alivyokwisha kusema mtu wa REA ni kwamba kama serikali ilivyotoa ruzuku, nasi tumetoa ruzuku kwenye kutoa hii mitungi, kwa sababu mtungi mmoja tu kwa gharama yetu ni shilingi 80,000 mtungi mmoja. Lakini sisi kushirikiana na serikali tumewapa kwa tumetoa kwa shilingi 40,000 ili kwamba sasa serikali pamoja na mwananchi huyu aweze kufikia. Kwa hiyo sisi tunapunguza la shilingi 40,000 kwa mtungi mmoja ukichukua thamani ya ule mtungi kwetu.
Kwa hiyo sisi kazi yetu hapa, ndio maana tumekuja mkoani, ni kushirikiana na serikali. Tukitoka hapa tunakwenda wilayani. Kazi ya kufika wilayani tutakutana na mkuu wa wilaya, then tutaonana na viongozi wa husika ili sasa wao kushirikiana na sisi watuelekeze ni sehemu zipi zina mahitaji makubwa ya nishati safi, ni sehemu zipi wanaona wao tunaweza tukafika. Sisi inawezekana tukapanga sehemu, lakini siwe ni sehemu ambayo labda wao wanataka. Kwa hiyo tupo hapa kushirikiana na wao kuhakikisha kwamba sasa huyu mradi unaanza. Na hivi tunavyozungumza tunaondoka mahali hapa tunaenda Uyui, na leo leo kazi itaanza. Na modality ya kufanya tutajitahidi kuhakikisha kwamba kila kijiji tukifika tutakuwa na PA inayozunguka na wananchi wa pale, ili wajue kwamba ORYX wamefika pale kwa kushirikiana na REA kuweza kutoa ruzuku hii ya mitungi. Kwa hiyo kutakuwa ni kazi itafanyika vizuri, na kama nilivyosema sisi tutafuata utaratibu na masharti tuliopewa na REA kwamba ni lazima kila mnufaika awe na kitambulisho cha NIDA au awe na namba ya NIDA. Kwa hiyo huyo ndio atakayemhudumia. Na sisi kama ambavyo tumeshamaliza kusema pamoja na kiongozi wetu kutoka REA, tunaondoka mahali hapa kwenda kuanza sasa leo rasmi mradi huu wilaya ya Uyui. Na baada ya wilaya ya Uyui tutatangaza ni wapi tunaelekea baada ya kuwa tumekamilisha kugawa mitungi 3200 katika wilaya hii.
Kwa majina naitwa Gibson Rogers, mimi ni mwakilishi wa mauzo wa kampuni ya gesi ya ORYX kwa mkoa wa Tabora. Kwa wilaya ya Uyui tumepanga tutumie siku 3, lakini tuna extension ya siku moja. Tutaanzia kwa mkuu wa wilaya pale Sikizia, ambayo kuna watu tumewaalika pale na tutazunguka na gari ya PA tutafanya pale. Lakini tumeangalia eneo lingine kubwa ni eneo la Kigwa, na tutakuwa tuna magari mawili yaliyobeba mitungi. Kwa hiyo tunafikiria watu wa Malongwe, Loya pamoja na Tura kama watakuwa ni mbali tutasogeza gari Tura. Lakini tunafikiria Kigwa ndio iwe senta kubwa. Alafu na tutamalizia na Ilolangulu kwa siku ya 3. Ila tuna provision ya siku moja ambayo tutaangalia sasa ni wapi kuna uhitaji zaidi, tuhakikishe kwamba hakuna mwananchi ambaye atabaki nyuma. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mnufaika aliyolengwa na serikali, kila anayehitaji, basi sisi tutamhudumia. Kwa hiyo huu ni utaratibu tumepanga tu kama ni mwongozo, lakini tunaomba tuwaambie wananchi kwamba tuko flexible, tutawasikiliza ni nini ambacho wanaweza wakatushauri na tuwahudumie.
Kwa jina ninaitwa Yobu Mwereza Kiungo. Mimi ni afisa misitu mkuu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora. Lakini vile vile nimeteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya nishati safi ya kupikia. Leo hii tumepokea ugeni kutoka ofisi ya REA ikiwa imeambatana na kampuni ya ORYX Gas. Lengo kubwa ni kuhakikisha ile dhamira ya kutekeleza mkakati wa nishati safi ya kupikia ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameiaddress katika taifa yetu. Katika mkoa wetu wa Tabora tumeanza na hawa wenzetu wa REA kupitia ORYX Gas. Wanatarajia kutoa mitungi ya gesi kwa bei punguzo, na wenzetu wa REA ambao wameshindanisha makampuni mbalimbali. Kampuni ya ORYX imeshinda kwa kupata kwamba watakuwa wanauza kwa shilingi 40,000, na serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inatoa punguzo, inatoa subsidy ya shilingi 20,000. Kwa hiyo badala ya kuuza shilingi 40,000 ambayo watalipwa wenzetu wa ORYX, wananchi watanunua kwa shilingi 20,000 mitungi ya kilo 6. Kwa hiyo niase wananchi wa mkoa wa Tabora, wilaya zetu zote za mkoa wa Tabora, wilaya zote 8 ziweze kununua hii mitungi ya kilo 6 kwa bei punguzo. Kila wilaya wenzetu hawa kampuni ya ORYX wakiwa pamoja na REA watahamasisha na kuuza mitungi isiyopungua 3,200 na kidogo kwa bei punguzo. Kwa hiyo watakaa kwa siku 3. Kwa hiyo ni waase wananchi walioko kando kando ya misitu yetu ya hifadhi, walioko katika maeneo mbalimbali, wanaofanya biashara, mamalishe, watumie hii fursa ya kupata mitungi ya gesi yenye bei punguzo kwa kuuziwa shilingi 20,000. Wataokoa shilingi 48,000. Tutumie hii fursa ya kuweza kuitumia hii mitungi yote tumalize, ili tutafute wawekezaji au wadau wengine waweze kuja kusaidia watu wote. Mitungi yote iliyopangwa kwa ajili ya mkoa wa Tabora ninaamini ibaki hapa, tutumie hiyo fursa. Tumejipanga vizuri. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya nishati safi mkoa wa Tabora nina kamati ya wajumbe 8. Tutazungukia, tunaanza na kaya au watu binafsi katika jamii, lakini malengo yetu makubwa pia tutakuja na taasisi.